Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko Konde Music Worldwide. Bwana, tumelifanyia kazi hili swala kwa muda mrefu sana na tumelifuatilia kwa muda mrefu. Hii habari actually tulikuwa nayo tokea kama wiki hivi au wiki mbili zilizopita. Of course ni kama wiki mbili zilizopita tumelifanyia kazi hili swala kwa muda mrefu sana na bado tunazidi kulifanyia kazi, lakini tumeona kwamba limeshaanza kwenda public kwa sababu hizi habari tulikuwa nazo kipindi bado hazijaanza kuzungumziwa kabisa. Tukaona kwamba sio vizuri kukizungumzia kitu ambacho tujakifanyia uchunguzi wa kina, lakini sasa hivi tumekifanyia uchunguzi na uchunguzi unazidi kuendelea, lakini tukaona tukupe update kwa sababu hii habari imeshaanza kusambaa hata huko mitandaoni. Hii bwana inamhusu mmoja kati ya memba wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Namzungumzia huyu hapa anakwenda kwa jina la IBRA. IBRA ni mmoja kati ya wasanii ambao wako pale katika lebo ya HARMONIZE Konde Boy. Nazungumzia Konde Music Worldwide bwana, pale Konde Gang ni first born by the way, yani ndiye msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo ile, and then wakafuata wengine kama vile wakina Country Boy, wakina Chidi na Kili, bila kumsahau Angela. Hivyo ndivyo list ilivyokuwa, lakini IBRA alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo hiyo, ambapo walitoka walifuatana na Zuchu WCB. So IBRA bwana, kuna janga limemkuta, tunaweza kusema hivyo, au kuna issue ambayo imehappen ambayo inamuhusu IBRA kwa almost asilimia kama 50 hivi, kwa sababu hii issue bwana, watu wanadai kwamba IBRA bwana, kuna kitu ambacho kimetokea ndana amekiescape. Bwana, ukiangalia huku upande wa pili bwana, ni kwamba HARMONIZE Konde Boy naye pia kuna kitu kama hiki kilishawahi kumtokeaga hapo zamani. Sasa IBRA bwana, na yeye pia inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na bidada fulani hivi mrembo ambaye anakwenda kwa jina la Official, na yeye bwana ni video vixen, na pia vile vile tumesha kumuona akiwa anaigiza katika filamu tofauti tofauti, lakini sana sana aliishaanza kutrend tokea kipindi kile ambacho alipotokea katika video ya Rayvanny wa Wasafi, katika album ya Rayvanny ya Flowers. Bidada huyu alitumika kama video vixen na ilikuwa ndio chanzo cha kuona ugomvi kati ya Rayvanny na mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Fahyvanny. Sababu ilikuwa ni huyo bidada ambaye sasa hivi inasemekana kwamba ana date na IBRA, na bidada huyo bwana of course ana mtoto mmoja, lakini ana tattoo shingoni. Maana wenyewe kila siku wakifanyiwa interview kwamba bwana IBRA una date na msichana huyu na nini na nini, au yule msichana pia ameshawahi kufanya interview katika media takriban mbili hivi hapa Tanzania, zote huko alikuwa akimkataa IBRA kwamba hahusiani naye kimapenzi. Sasa bidada huyu lakini ana tattoo shingoni ya IBRA, ambapo watu sasa wanazidi kujiuliza kwamba mbona kama vile wanatufanyia mchezo wa kuigiza. Lakini ukiachana hayo yote sasa, ni kwamba IBRA bwana, kabla hajaonana na huyo bidada ambaye sasa hivi inasemekana kwamba yuko katika mahusiano naye, alikuwaga na mpenzi wake huko zamani. IBRA kabla hajaonana na huyo bidada ambaye nimetoka kumzungumzia katika kama dakika chache zilizopita, ni kwamba IBRA bwana inasemekana kwamba alikuwaga na mpenzi wake zamani sana. Enzi hizo HARMONIZE bado hajajitoa WCB. Yani tangu HARMONIZE hajajitoa pale Wasafi, ni kwamba IBRA bwana alikuwa na bebe wake, na bebe wake huyo bwana huko mitandaoni anafahamika kwa jina la Kim Mishepu. Bwana huyo bidada Kim Mishepu bwana ndiye alikuwa mpenzi wa IBRA, na inasemekana kwamba katika pilikichi pilikichi za hapa na pale bwana ni kwamba walibahatika kupata mtoto mmoja. Sasa na huyo mtoto ni kwamba sasa hivi IBRA inasemekana kwamba hajali chochote kuhusiana na mtoto huyo, kitu ambacho kimefanya binti huyo alishawahi kupeleka hizo habari kwa Mange Kimambi, na Mange Kimambi inasemekana kwamba alishawahi kuzungumzia hilo swala katika hapo yake huko, lakini bado watu wakawa kama vile wamelifumbia ili swala macho na hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Ikumbukwe tu pia HARMONIZE naye pia alishawahi kuaga na mtoto kipindi yuko na bebe wake, namzungumzia Sara Michelotti, mwanadada yule wa kizungu mwenye asili ya Kiitaliano. Ni kwamba HARMONIZE alikuwa na bebe lakini Alikuwa wakati Harmonize yuko katika mahusiano na Sara, alikuwa naye pia ana mtoto ambaye alizaa na video vixen katika video yake ile ya zamani ya birthday, enzi hizo za Wasafi. Lakini sasa kwa vile yuko katika mahusiano tayari, alafu huku tena ana mtoto, kwa hiyo hiyo issue kidogo aliona kama vile haifinye, kwa hiyo ikabidi aendelee na mahusiano. Mwisho wa siku akaja akaamua tu aweke mambo wazi kwamba ana mtoto, na kitu hicho kilimfanya Sara aondoke kwa Harmonize. Sasa this time around ni kwamba mambo yamebadilika. Hiyo issue tena bwana, wanasema kwamba Apple alidondoki mbali na mti. Imetokea pia kwa Ibra kwamba na yeye naye bwana Ibra naye pia kumbe alishawahi kupataga mtoto way back na huyu bidada, lakini kwa vile sasa hivi inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na huyo mrembo ambaye nimekuambia mpaka amejichora tattoo, ni kwamba Ibra anakimbia majukumu kumlea mwanae. Ni mtoto wa kiume bwana, lakini ndio hivyo tena, Ibra amescape hiyo responsibility tunasema, au majukumu hayo. Sasa huyu bidada inasemekana kwamba bwana ameamua aingie mitandaoni na kuweka picha pamoja na ujumbe mrefu sana. Na huu ujumbe bwana ametagi media kibao, media za udaku pamoja na mabosi wa Ibra na Ibra mwenyewe. Bidada huyu bwana ameposti picha ya Ibra, alafu akaposti tena na picha ya mtoto huyo ambaye anadai kwamba ni mtoto wa Ibra wa Konde Gang. Amemtagi kwanza Ibra, kamtagi Juma Lokole, kamtagi Millard Ayo, kamtagi Sudi Brown, kamtagi Dida Shaibu, kamtagi Lucy's Bai, kamtagi M Kidoti na Harmonize mwenyewe. Alafu akasema kwamba guys, I beg you, huyu jamaa akumbuke kurudisha fadhila, ameniweka ubovu wa kudumu. Bwana ameandika hivyo binti. Sasa hatujajua ubovu gani, lakini akaendelea kusema kwamba sasa hivi ananiona mimi sifai kweli. Pata pesa tujue tabia yako, ya kwako nimeiona Ibra. Ameandika hivyo bidada. Sasa hapa kwenye ubovu itabidi tumtafute huyu dada tufanye naye interview one time ili tujue kwamba kuna ubovu gani umetokea na alivyoandika hivyo alikuwa anamaanisha nini na vitu vingine kama hivyo, na nini hasa kinaendelea kikampush yeye mpaka kupost hivyo. Lakini inasemekana kwamba za chini chini kwamba huyu bidada bwana alizaa mtoto na Ibra and then mambo yakawa tofauti baada tu ya Ibra kugain popularity, vitu vikaenda south, kila mtu akawa amechukua hamsini zake na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around binti ameamua atumie social media kupitia page yake ya Instagram ameweka hizo habari kwamba akiwa anamshutumu Ibra kwamba ni baba wa mtoto wake, lakini kwenye swala zima la malezi ni kama vile Ibra ana escape. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, that was popping, hicho ndo kitu ambacho kimepop huko mitandaoni, na page kadhaa zimeandika kuhusiana na hiyo situation, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba mrembo ambaye anadai amezaa na msanii kutoka Konde Gang Worldwide Ibra amelalamika msanii huyo kwa kitendo cha kutomjali mtoto wake. Mrembo huyo anayejiita kwenye ukurasa wake anajiita Kim Mishepu ameposti na kuthibitisha picha ya pamoja akiwa na msanii huyo na kuandika maneno hayo ambayo nimesoma hapo awali. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko kwa upande wa Ibra. Sasa itabidi tupate pia upande wa Ibra yeye mwenyewe pia, Ibra anasemaje kuhusiana na swala hili, na tutafanya uchunguzi zaidi kuhusiana na hiyo situation kwa undani ili tupate full detail, na tutakuletea hapa hapa Drama TZ. Kwa hili hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.